Mtangazaji wa kipindi cha Power Breakfast cha Clouds FM Masoud Kipanya amefiwa na baba yake mzazi Mzee Masudi Nyomwa. Taarifa hiyo imetolewa na mtangazaji huyo wa Clouds FM kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Kipanya ameandika ujumbe ufuatao: Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kwenye caption akawa ameandika, leo mshua wangu ametangulia mbele ya haki, Mzee Masud Nyomwa. Huyu ndiyo mwenye jina lake, mjanja wangu nambari 1, mshua fulani poa sana aliyekuwa anapenda sana samaki. Aliwahi kunichapa mara moja tu na vijiti vya mihogo pale kwetu Kijitonyama, sikuumia ila nililia kwa sababu hakuwahi kunichapa kabla. Mzee Masudi ndiye aliyenipeleka Kilimanjaro Hotel, sio kula kuku, kununua rangi za maji za kuchorea. Nilipiga dili moja nikiwa na miaka 14, nikalipwa shilingi 2500. Nikamwambia nasikia kuna duka pale Kilimanjaro wanauza rangi. Akanichukua kwenye gari ya serikali, matumizi mazuri ya umma. Akanipeleka akaniacha, nikanunua rangi, nikaanza kurudi kwa miguu mpaka Magomeni kwa bi mkubwa. Nilipofika Magomeni nikaanza kuchora non-stop mpaka leo hii. Huyu mzee pamoja na mengine hakuwahi kunikataza kuchora. Ameishi duniani kwa takriban miaka 93. Kanifundisha mengi sana kwa maneno na kwa vitendo zaidi. Nina kila sababu ya kushukuru Mungu kwa zawadi ya mzee wetu huyu aliyejaliwa kuona mpaka vitukuu vyake. Pamoja na kwamba ng'ombe hanenepi siku ya mnada, lakini nisaidieni kumwombea kwa Allah ampe kauli thabiti na amfanyie wepesi kwenye utaratibu mpya aliouanza leo mpaka siku ya hukumu. Msiba uko Kijitonyama, tunazika leo saa 10 jioni inshallah. Huo ndio ujumbe ambao ameandika mchoraji huyu na mtangazaji wa Clouds FM anayefahamika kwa jina la Masoud Kipanya. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mzee wetu Mzee Masudi Nyomwa mahali pema peponi. Amen.